Sabri Zamil Almendhry.
Siku moja Sheikh Abdulrazak asema alikuwa amekaa na Sheikh Ibn Baz rahimahullah, na Sheikh Ibn Baz alikuwa akipigiwa simu matatizo ya watu akitatua. Akampigia simu bwana mmoja, asema kulingana na mazungumzo aliyozungumza ni kama amshtakia mke wake, mke wangu bwana hivi fanya. Sasa Sheikh amwambia isbir isbir ya ibni, fi dunya ma fi hur ain, hapa duniani hakuna hur ain. Isbir, utawaacha wangapi? Utamwacha huyu, kesho utamwacha, wewe utakuwa wacha tu, kwa sababu hii dunia ni sehemu ya mtihani. Angalia kitu gani kinachompa moyo Muislamu. Kile kinachompa moyo Muislamu ni ule utulivu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaompa wakati anapopata mtihani, na hili ni jambo ambalo asiyekuwa Muislamu halipati. Wewe unapopatwa na dhiki, wamtaja Mola wako, wamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, utasoma Qur'an, utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupa utulivu. Kuna watu wakipatwa na matatizo enda kulewa, anywa we, anywa we, komba. Akimaliza kunywa ile akili yake ikipotea, yeye huona ndio matatizo yamekwisha. Ikirudi sawa sawa akili yake, yale matatizo na fikra zarudi tena. Sasa inabidi aende katafute nini? Kulewa tena. Ndio kuona kuna baadhi ya watu maisha yao walevi, kwa sababu aona ndiyo kitu kinachompoteza zile fikra alizokuwa nazo, ana dhiki. Lakini mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na hii dini. Ni kweli tuna mitihani, lakini ile mitihani yetu tuyaona sahali tunapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Allah na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna neema miongoni mwa neema kubwa Allah alizowapa ulimwengu kama neema ya kuteremsha hii Qur'an, hudan linnas, ambayo ina uongofu ndani yake, muujiza utakaobakia ila qiyam saa. Sasa katika kumshukuru Allah kwa neema ya Qur'an, twafunga sisi, twafanya ibada ya som, kumwambia Allah twakushukuru kwa neema ya kututeremshia ummati Muhammad hii Qur'an. Na ndio maana Ramadhani kaitwa ni shahrul Qur'an, sababu Qur'an imeanza kuteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Iqra, ameteremshiwa katika mwezi wa Ramadhani. Wahi uanza kushuka mwezi wa Ramadhani, kisha ndio ukafuatiliza. Kwa hiyo sisi tufunga kumshukuru Allah kwa hii neema aliyotupa ya kututeremshia kitabu hiki adhimu ambacho ndani yake kuna fadhila nyingi sana na miongozo mingi iliyoko ndani ya kitabu hiki. Ndio hapa nasema katika faida inayofuata, anna alhikmata fi ta'yinihi nuzulul qur'ani fihi, hikma ya kuchaguliwa mwezi wa Ramadhani pasi na mwezi wote mwingine ni kwa sababu huu ndio mwezi Qur'an imeteremshwa ndani yake. Na hii ni katika faida pia muhimu Muislamu kuijua. Jambo lolote linalofungamana na Qur'an Allah amelitukuza, na faida ishawahi kuwatajia. Kitu chochote kile kinachofungana na Qur'an Allah amekitukuza. Vipi? Sikilize makini. Yule anayejifunza Qur'an na kuifunza, kwa sababu maisha yake yamefungamana na Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, akawa ni mbora wetu katika mujtamaa kwa sababu amefungamana na Qur'an. Kwa akaupata ule ubora kwa kufungamana na Qur'an, sio? Sasa rudi nyuma huko, Jibril alayhi salam ndiye aliyeteremka na Qur'an kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril akawa ndiye mbora kuliko malaika wote, sababu ni yeye ndiye aliyeteremka na Qur'an, akapewa ubora juu ya malaika wote waliobakia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeteremshiwa Qur'an. Kwa kuwa yeye ameteremshiwa Qur'an, yeye ndiye mtume bora kuliko mitume wote alayhi salatu wasallam, bal huwa khairu khalqillah alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia yule anayesoma hii Qur'an akaisomesha hii Qur'an ni mbora katika mujtamaa wetu.
Na hili halikuishia hapo, bali ibada tukufu adhimu, nguzo katika nguzo za Uislamu ya swala, akatangulizwa sahibu alquran, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Kwa yule anayekijua zaidi kitabu cha Allah akatangulizwa yeye katika ibada tukufu ya swala, yeye ndiye akae mbele awaswalishe wengine, akatangulizwa kwa sababu ya Qur'an. Hii Qur'an ataenda nayo mja mpaka katika kufa kwake. Katika vita vya Uhud waliuawa masahaba 70. Ikawa katika ile hali waliokuwa nayo hawawezi kumchimbia kila mmoja kaburi lake tofauti na mwenzake. Ikawa wazikwa masahaba wawili watatu katika kaburi moja, wawili watatu kaburi moja. Sasa hapa tutafanya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumweka yule maiti ndani, kana yasalu ayyuhum aktharu akhdhan lilquran, ni nani katika hawa aliyehifadhi zaidi Qur'an? Fayuqaddimuhu fil lahdi, kisha yuwamtanguliza katika yule mwanandani, yeye ndio yuko mbele. Yani haikutosheleza duniani, mpaka kwenye kaburi pia amepewa ubora yule aliyefungamana na hiki kitabu. Na hili halikuishia hapa tu, mpaka kesho akhira ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakaokuwa katika daraja za juu kabisa ni ashabul Qur'an, sahibul Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi. Washaingizwa peponi, ako ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko ndani ya pepo, aambiwa sasa soma Qur'an ile uliyokuwa ukiisoma duniani, ile uliohifadhi Qur'an, zisome zile aya. Kila aya unaoisoma daraja moja utapandishwa katika pepo ya Allah. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, wewe manzila yako na cheo chako katika pepo kitakuwa katika aya ya mwisho utakayoisoma katika Qur'an. Wapanda. Na nataka ujue kuwa daraja moja mpaka nyingine katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mbali sana, ma baina as-samai wal ardh. Kwa hiyo watakaokuwa daraja ya juu kabisa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hao wanaoingia katika jina la sahibul Qur'an, ndio watakaokuwa katika daraja ya juu kabisa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema neno moja ambalo limewakusanya haya yote, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah huwanyanyua kwa kitabu hiki watu na wengine akawaangusha. Anayekisoma kitabu akakizingatia na kukifuata, basi huyo Allah atamnyanyua. Na yule anayekwenda kinyume na hivyo akawacha kukisoma kitabu wala asikishughulikie, habari nacho kitabu hana, basi huyo Allah atamwangusha. Mwanzo utapata dhiki wewe, sijui watu waishi vipi bila kusoma Qur'an. So Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ukipuuza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala utapata maisha ya dhiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili neno amelitumia hapa la ajabu sana, dhanka. Wajua kama kuna dhiki katika lugha ya Kiarabu, hili neno lililotumika hapa lina uzito kuliko neno lolote linalomaanisha dhiki, kwa sababu kila herufi moja lasimamia neno maana yake ni dhiki. Ile baadhi ya mwanzo ni dhiq, nun ni nakad, tabu, dhanka na kaf ni kad. Yani utaishi maisha ya dhiki, utapata tabu wewe maadamu uko mbali na kitabu, utapata tabu, wallahi utapata tabu. Wewe utakaa walalamika tu, hujui matatizo yako yatoka wapi. Utapata tabu, tabu hujaiona wewe. Hata sijui nieleze vipi, kwa sababu mwanzo aslan hii dunia kama tulivyoeleza ni nyumba ya mtihani. Wewe tayari una mtihani. Sasa angalau una kitabu ukisoma yale matatizo yale yawa madogo mbele yako, wapata utulivu pale ndani ukiona visa vya mitume na namna walivyopambana na umma wao na namna walivyosubiri katika da'wa zao, Kuna watu wametajiwa pale ndani wamepata mitihani na Allah akawaondolea ile mitihani, angalau ule moyo wako upate utulivu. Wewe na mitihani yako waweza kumfikia Ayub. Ayub ni mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, yutrahu lahu almathal fi sabr. Leo mpaka apigiwa mfano, Waarabu kwambia sabra Ayub, subra kama subra ya Ayub haina mfano wake ile subra. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea dhiki yake yote. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Na Ayub alipomwita Mola wake amuomba, ya Rabb, mimi mmepatwa na madhara na wewe ndiyo mwingi wa rehma. Angalia maombi ndani yake, subhanallah. Mimi nina madhara, mja wako dhaifu, na wewe ndiyo mwingi wa rehma. Angalia utanifanya nini. Fastajabna lahu, hapo hapo Allah akamuitikia. Sasa ukisoma maneno kama kumbe sahali tu mimi nielekee kwa Mola wangu, Allah ataniondolea matatizo niliyokuwa nao, anifanyie sahali. Lakini wewe huisomi ile Qur'an na tayari una dhiki zako ulizokuwa nazo, utulivu huna. Yarhamkallah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Kwa kumtaja Allah ndio wapata utulivu wa moyo. Hata ukaona kuna watu bwana wana matatizo, lakini kwa kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, basi matatizo yake na mambo ya kawaida tu. Lakini akija akikwambia, waweza kumuuliza, wewe waishi vipi wewe na matatizo yote ulikuwa nayo? Waishi hata habari hana. Kwa nini? Kwa sababu ana utulivu katika moyo wake. Allah amemwezesha kuweza kukabiliana na yale matatizo aliyokuwa nayo. Na kuna mwingine akipatwa kidogo tu na matatizo ashindwa kusubiri, ajinyonga. Ajinyonga. Kuna vijana wajiua kwa sababu hakupata tikiti ya kwenda Umarekani, akasitoa wewe. Unapata habari kama hizo ajabu, eti mtu yuanywa sumu afe sababu mwanamke. Pumbavu mkubwa.